Naitwa Mama Tatu Mwangi. Hizi siasa zinazozungumzwa leo tulizianza tokea enzi za kina Sharifu Nasri mpaka kina Kajembe, mpaka kina Jahazi na wengineo, lakini mazungumzo ya siasa za leo naona ni chai rangi. Kwa nini mwasema Ruto aendelee na hali kabla Ruto hajaingia Mkenya alikuwa kila mara tatu kwa siku, wanwa chai asubuhi, wala saa 6 na jioni, wala walala kama wakorota kweli kweli. Lakini leo kinwa turungi asubuhi mpaka jioni, tena jioni ni hamna hamna, sima na chumvi ama na mboga za vichochoroni. Bwana Ruto amewatesa Wakenya pahali ambapo pamepita kiasi, na yule anemtetea Ruto nafikiri ana akili punguani. Lazima ukubali kwamba Jense inataka nchi yao, na ukisema hukubali hapo utakula chuma, na si polisi wanaoua, ni wengine.
Thank you. Thank you sana.
Ngoja kidogo, ngoja kidogo bwana, mbona kama ndio unanipeleka kama gari la moshi hiyo?
Muda ndio umeenda sana nyanya. Dakika moja wahi.
Dakika moja. Mimi nasema hivi, Bwana Ruto ameshindwa na uongozi, na hakushindwa kwa sababu gani? Wakati aliposhika uongozi na Gachagua, Gachagua alitoa pesa mlima wa Kenya, akaja akampa Ruto, ndio akapita utawala huo. Kisha Gachagua akawa mbea, achukua mambo ya huku akipeleka kule, achukua mambo ya kule akileta huku. Ruto akaelewa, alipoelewa kwamba Gachagua atamuuza, akamfukuza nini, atamuuza akamfukuza Gachagua. Lakini ilikuwa imepangwa, na nilimwambia Ruto kuna ndovu mbele na kungoja na masimba wamekuzingira.